Nimesema kuhusu mabasi kufika Tunduma. Mabasi yanafika Tunduma. Mimi ni muumini wa tofauti kidogo. Mwanzoni nilidhani nilipokuwa nikielezea hapa kuhusu Dodoma, Morogoro, Njombe, Iringa na maeneo mengine, mlikuwa mnaelewa na kuona umuhimu wa stendi kutowekwa katikati ya mji, badala yake kuiweka pembeni ili itanue mji, lakini iondoshe msongamano katikati ya mji. Leo tukubaliane hivi, leo mimi mkuu wa mkoa nitangaze hapa kwamba mabasi sasa yataanza kwenda mpaka Tunduma. Kwa kiwango kile cha foleni tulicho nacho, hali itakuwaje? Wangapi hapa wanasema tangaza? Wanyoshe mkono. Lakini kesho hapa wale bajaji na bodaboda wataandamana, sababu nitakuwa nimewaondolea nini? Ndio shida. Na mtu yoyote anayetaka kwenda kukaa mjini, mji una gharama zake. Mimi niwaambie, hakuna mji ambao hauna madhara ya kukaa hapo. Tuna uwezo wa kuruhusu, lakini tuweke kwanza mazingira rafiki. Tuseme sasa mabasi yatapita njia hii. Sasa tuna njia moja mama, tunasema mabasi yapite. Na Costa, bahati mbaya abiria hawana kituo kimoja. Ukisema sasa mmemaliza kushusha Mpemba, nendeni mkamalizie mpaka pale roundabout ya custom. Hapo tumeongeza tatizo mara mbili, kwa sababu kila mtu atasema mimi nashuka hapo BP, mwingine atasema mimi nashuka Mount Meru, na pale hamna vituo, watasimama barabarani. Akishusha akiambiwa kuna abiria anayeenda mwisho kule, atamwacha, atamuita, atamchukua. Dakika 5. Dakika 5 zikiisha, huku nyuma tayari jamu ya kiasi gani? Na kuna kosta ngapi ambazo magari mangapi yanayotoka Mbeya kuja pale? Maana yake tunatengeneza changamoto mpya hapa ambayo tutakuja kuanza kulaumiana tena kwenye kikao hiki. Mimi ni shauri tumalize tatizo la changamoto kwanza ya foleni na msongamano wa malori pale mpakani. Tukimaliza sasa turuhusu sasa hayo mambo mengine yaje. Kwa sasa hivi tusijiongezee changamoto. Changamoto tunayo ya bajaji. Kweli tukitengeneza njia mbadala, changamoto itakuwa imeisha. Na pale tuna uwezo wa kuweka barabara ya pembeni, service line ya changalawe, tukaipeleka mpaka Tunduma mwisho, hiyo ikapitisha bajaji na pikipiki na gari ndogo. Alafu hii barabara kubwa ikawa ni maalum kwa nini? Kwa malori. Tutakuwa tumesolve tatizo kwa kiwango kikubwa. Ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa rigid, unatakiwa kuwa static na dynamic, unatakiwa kuwa dynamic. Hutakiwi kuwa static. Sijui nimeeleweka? Uangalie fursa na uzifanyie kazi kutokana na mazingira ya wakati. Kwa hilo ni muhimu. Lakini kuruhusu, afadhali nionekane kidogo nina changamoto, lakini nikiruhusu leo nitakuwa nimejikaidi mwenyewe kutoka kwenye ile ninayoamini. Tunaendelea kulijadili. Tukimaliza tu ile changamoto ya malori, sasa tuta opt hiyo nyingine. Hii barabara ya transformer TARURA irekebisheni, ipiteni, ipitike muda wote. Ni muhimu sana. Sawa?